Diani Media. So kama tukiwa tunamgoja Chui Msafi hapa, naona ni area zake sana hizi. Area zake naona kama mita ni mlokole, lakini leo tutakuwa naye live. So tumtegetegee mwanangu, cameraman njoo huku mwanangu. Naona mambo yatakuwa mazuri sana leo. Kama Chui Msafi atapatikana hapa area hizi. Nimeona kama mida magari si ndio hiyo, sijui ameshwa na hii. Hebu mwanangu naona sielewelewi. Tumtegee tutampata live yani mwanangu, sikae mbali. Fuatilia Diani Media ndio hii mwanangu. Subscribe hapo chini, utakosa utapita na mengi sana mwanangu. Hebu njoo hivi mwanangu. Unaona kama ndio huyu sijui yani yatokezea tokezea. Kwa vizuri leo tumuone, tumuoje mawili matatu, ngoma yake Rihoho. Eh? Kuna ngoma nyingine hii yani inakuanza leo yani moto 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 live yani leo yani mwanangu hadi ukikosa hii. Subscribe hapo chini. Au sio mwanangu? Kuna boda boda hii. Huyu jamaa yuko wapi hujui? Nimemtegea sana huyu jamaa. Acha tumgoje mgoje, lakini barabara ni hiyo. Huyu jamaa ni mlokole. Kwa hiyo sikae mbali sana, tutamsikiza hapa. Ni wetu tumempata. Naona ndio yule kule jamaa, yule kule. Meleka kule tumempata yule jamaa kule. Naona mambo yashaanza kwa mambo babu. Naona kama tunaanza kumpata hapa. Msanii wetu. Inakuwaje mjomba?
Salama sana mwanangu.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Huyu njoo kuna mawili matatu hapa babu.
Sawa sawa mwanangu.
Yes.
Wameingia mazuri ama mabaya?
Wewe tulia na wewe mlokole wewe njoo huku babu njoo.
Sawa, asante sana mwanangu.
Bwana tumekuotea kwa muda mwingi sana. Hebu kaa kidogo hapo.
Asante sana.
Niambie lakini.
Poa mwanangu, niko fresh kabisa.
Uko fresh?
Kabisa.
Umelost, umepotea kinyama. Mimi nimeamua kukuotea hapa, najua kwa sababu nimeambiwa njia yako ni hii.
Sijalosti. Ona, mida yangu ikifika jioni, naenda kule chini kuchukua bidhaa ya kuuza kama juisi.
Sasa Oh. Kama juisi. Sio ni msanii bro wa juisi.
Lazima tutafute mwanangu bwana, lazima tutafute.
Inakuwa fresh.
Mpaka tutafute.
Mambo unasemaje lakini?
Mambo ni fresh mwanangu.
Fresh kabisa.
Ni fresh kabisa.
Niambie muziki unasemaje muziki?
Muziki nashukuru Mungu.
Ha?
Nashukuru.
Nashukuru Mungu.
Natembea vizuri. Sijaona ubaya. Sijaona ubaya wote kabisa, nashukuru kabisa.
Kila mambo yanaenda safi.
Mambo safi, mambo shwari kabisa. Nashukuru Mungu.
Niambie hii ngoma yako hii Rihoho inakuwaje? Hii ngoma yako Rihoho inakuwaje bwana?
Rihoho iko sawa lakini sijafanyia mastering vizuri, lakini kuna ngoma nimetoa Nako Yanza.
Na kuanza ile sikiza kwa DJ Nelson.
Nako Yanza. Huyo DJ Nelson wanapigisha sana sana, huyo DJ wanapigisha sana.
Yes. Anapigisha sana.
Huyu mtaani harusini.
Bwana, hebu naomba wape neno moja, hebu naomba uanzishe hiyo kibao, hiyo ngoma hiyo waione. Unajua sijasikia sana pia mimi eh?
Ngoma yangu Nako Yanza. Lakini nataka niwaangushie mstari.
Kidogo kidogo, tunafuata.
Nako yanza khubera shindu shosi. Nako yanza khubera shindu shosi.
Woo!
Nanyakhwele ngo nanyakhwele.
Yeah. Nyanya wore.
Nanyakhwele ngo nanyakhwele.
Yes.
Aki babe, nakupenda. Mahanja nitakupa. Ananiambia usiku mazee.
Yes.
Aki babe, tusilale, tukeshe.
Oh. Wanakubalika, wanakutosha.
Ananiambia nakubali, nakubali, nakubali wanangu, nakubali, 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 nakubali.
Tosha wanangu. Unasema yaki baby, usilale, tusila.
Nako ya tusilale, tukeshe.
Alimefanya nini?
Mpaka asubuhi mwanangu. Ananiambia usiku tusilale mpaka tukeshe mpaka asubuhi.
Ya. Huyo DJ, huyo mwanangu huyo jamaa anaigonga.
Anaigonga kabisa.
Nelson anaigonga.
Nice, anaigonga rusini, ba kokote kule hata cottage.
Mpaka kote.
Nakwambia hii ngoma nashukuru mwanangu inatembea vizuri kabisa.
Anaua.
Nashukuru mpaka mafans wote nawapa pongezi kabisa.
Inatembea vizuri. Eh?
Nawapa pongezi.
Asana. Mwanangu nakubalika. Mimi leo nimekotea sana hapa.
Nakubali.
Nimekotea. Mimi pale mwanzo nimekusubiri, unajua nimeambiwa na mshikaji mwingine hivi. Huyu jamaa nimemwacha hapo. Sijui ni wapi hapo.
Da, na venye umenipata venye hata ungeniambia, hata ungenipigia simu mwanangu, angalia venye nakaa saa hii.
Asante. Haina haja ya simu mjomba. Haina haja ya simu.
Ungenipigia simu nishow niambie
Lakini mwanangu mbona fresh? Fresh.
fresh, lakini sikatai, lakini nitakubali matokeo kwa sababu ushanikuta.
Hujapiga cheni leo.
Hii ni chain ya earphone.
Wasanii wote wasanii wa Diani Media, yani ndio hawa wa Diani Media.
Ndio sisi hapa sasa.
Wa 002 na kuanza wana rengo.
002. Nako yanza khubera shindu shosi.
Yo.
Nako yanza khubera shindu shosi.
Yes.
Nanyakhwele ngo nanyakhwele.
Oh.
Nanyakhwele ngo nanyakhwele.
Yes. Yeah.
Aki babe, nakupenda.
Oh. Mimi wana kwenye video.
Mahanja.
Kwa video nilikuwa naruka ruka.
Mwanangu, inabidi uchangamuke kwa sababu mafans wanasema mpaka mtanzi.
Alafu ngoja kuulize. Alafu ngoja kuulize.
Yeah.
Nimesikia story fulani, nasikia wewe ni mtu wa kanisa. Kwa nini umeingia kwenye usanii?
Unajua usanii ni kipawa cha Mungu.
Yes. Yes.
Na hata kuiba kwenyewe, hata Yesu alisema atakuja kama mwizi.
Yes.
Hata kuiba ni hiyo ni talent ya mtu. Na mtu anaweza anaenda kanisa anaiba, hata malaya akileta sadaka kanisani.
Yes.
Wewe si ambia mtu toe hiyo pesa ya malaya utoe kando, huwezi jua. Kwa sababu hata nikienda nifanye kazi ni Mungu ndiye ameleta kipawa.
No.
Ah.
Naona comments zinaanza kuingia hapo. Wanakuona live ujue.
Asante YouTube.
Wanakuona live leo.
Nashukuru, hata nataka mafans wa subscribe, wa like, wa comment, wa share. Ah.
Ah, babu nakuona live babu hapa, naona mambo yameanza kuwa fresh.
Asante, nashukuru sana mwanangu.
Ha?
Nashukuru.
Ah, babu bwana, naona katika zako sijui unaelekea wapi wewe mjomba?
Naelekea kule feri, nataka kwenda kuchukua mzigo niende nikatembeze tembeze huko.
Ha? Unazo CD ferry pia?
Huwa natembeza feri kokote kule.
Nakwambia mjomba, juzi taka tujipatie pale kaepa.
Eh.
Kaepa.
Shenzi sana.
Rapa J tulimpata pia mshikaji.
Namjua hata YouTube huwa na mind, hata ndio nataka.
Huyu Rapa J, wewe nitakupigia ngoma moja na Rapa J.
Hiyo lazima nataka nimwalike, nataka tuongee.
Mashabiki wangu wanataka sana hiyo. Wanataka sana, wasema wane moja na Rapa J. Itakuwa kali sana.
Rapa J ndio tunapanga mpangilio, kuna hiyo singeli tunataka tutoe na yeye singeli.
Singali.
Ndio nataka tutoe na yeye kabisa sasa hii.
Eh?
Mambo shwari kabisa.
Eh?
Mambo shwari.
Baba nashukuru baba, hii naomba tu.
Sijui sasa hii naweza mtoa wapi lakini nitamtafuta bana.
Bwana poa, comment zinaanguka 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 hapa, sio mwenyewe unaziona.
Nasiona mwanangu ziko sawa.
Wanasema kwa nini hiyo ngoma wewe ni mlokole lakini kwamba umeamua kutoka kwenye
Lazima nitoke huko na sichanganye Kibaluya. At least watu unajua Wabaluya wengi hawajui kitu kama Gengetone.
unasema yes.
Sasa ndio maana nikawachapia Gengetone Kibaluya nikachanganya Kiswahili.
Kwa sababu Swahili. Kwa hiyo wale wanakuelewa wanaelewa. Alafu nasikia juzi ulikuwa umetravel mjomba, mbona hujatujulisha?
Wale wanaelewa wanaelewa.
Tumekungoja feri pale.
Alikuwa nimeenda mazishi mwanangu, kuzika nyanya, ndio nimerudi nikaenda Nairobi nikasalamia mashabiki kule Nairobi.
Tumekungoja. Oh, ulikuwa na msiba. Yes, ukiangalia kwenye comments zako hapa wanasema hii nyimbo ulifikiria nini? Ilifikiria nini kwamba mpaka ukaiimba hii rihoho hii nyimbo ya kuyanza na kuyanza.
Nakoyanza.
Wale mashabiki wako ujue. YouTube baba hapo wanagonga sana.
Unajua katika usanii si lazima uimbe kila kitu ifanane. Hata kuna kule Uganda wakiimba Kiuganda, huku tunafuata ile beat na hiyo maneno tu tunacheza tu.
Yeah. Yeah. Yes.
Sasa ile beat venye ile flow ndio nikasema aje ni flow na kikwetu, at least watu wajue mimi ni Mbaluya.
Hebu tu flow kidogo, tu flow tusikize mavoko baba ama unaambiaje? Tusikie ma flow.
Naona kama time inaishia, lakini wacha niimbe tu hapo.
Ah.
Nahoyanza khubera shindu shosi, nahoyanza khubera shindu shosi.
Yes.
Yaani hiyo inamaanisha nakupenda kuliko kitu chote hapa duniani.
Mm. Ah.
Nataka nikupeleke nyumbani. Na nyakhwere ngo, na nyakhwere nataka nikupeleke nyumbani yani.
Huyo ah. Oh, hiyo nyimbo ndio maisha hivyo.
Inamaanisha hivyo. Mashabiki wangu nawaambia inamaanisha hivyo.
Kwa hiyo mashabiki uambie kwamba kwa comment hiyo wapate hizo kwamba hiyo nyimbo kwamba ni hiyo.
Hiyo hiyo tu kabisa.
Hiyo hiyo kwa hamna noma. Wataenda kufuatilia. Kwa hiyo unaniambia kwamba katika hii group letu DIANI Media unawaambiaje wewe?
Sawa.
Tumeamua kukufuata leo. Yaani kukuza kipaji. Tunataka tujue babu.
Kitu nawaambia mni support.
Ah.
Kini support, nataka ngoma yangu mu comment, mu share, mu like, subscribe yote.
Yes. Yes. Alafu pale chini kuna kikengele, wao wafanyaje? Wafanyaje? Wabonyeze ama wafanyaje?
Na wanabonyeza hapo ndani kabisa.
Wala wabonyeze.
Lakini usitie kwa simu kabisa, bonyeze basi nipasuke, hapana, la hasha.
Ni msanii wetu anajiita Chui Msafi.
Ndio huyo sasa. Chui Msafi, my channel.
Tunasema Tanzania tuko na nani? Tanzania tuko na nani? Tuko na Chui nani huyu na Chui Rayvanny, haina noma.
Rayvanny huyo. Lakini sasa mimi ni Chui Msafi.
Chui Msafi mweupe.
Hiyo jina mimi ndio nilianza, alafu yeye ndiye ameanza juzi sasa hivi.
Ameanza juzi lakini mjomba amekupita ujue.
Juzi. Ah, haina shida mwanangu, haina noma.
Amekupita dala. Hamna, lakini sisi yenyewe tumekubania pale pabaya tu.
Haina noma, haina noma fresh.
Ushaelewa?
Hata sikuwa nimetarajia ungenipigia simu kwa sababu hata shangao na nini.
Ah, mimi sana sana katika Rapa J juzi.
Polisi hii
Ah, mna noma mjomba. Sana sana karibia msanii wetu. Tuna katika channel yetu DIANI Media. Kwa hivyo usisahau subscribe, like na share pia. Kwa msanii wetu tumpe nafasi kubwa zaidi ya kuondoka, tukiwa tunarudi pale tutatafuta wasanii wengine. Kuna msanii kama kuna DJ fulani, DJ Nelson, tutampata hivi karibuni. Usiwaze, endelea ku comment hapo. Pamoja cameraman, twende nalo mwanangu. Poa, baadaye mwanangu.
Baadaye mwanangu.
Basi nakuaga.
Ala fresh.